Lete maji ya GSM weka hapa.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye Utondote Yakinifu, na leo niko na Mwalimu Yanga. Tunajua wana mchezo dhidi ya MC Alger, mchezo ambao wanaenda kuupiga kule Algeria majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Na hapa niko na mwalimu, kuna baadhi ya mambo mengi alishaanza kule, manake unasikia Young Africans wamekaa airport masaa 4, figisu zimeshaanza za nje ya uwanja, na hapa niko na mwalimu naye atagusia hilo swala. Mwalimu vipi?
Salama ndugu yangu, mzima?
Kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Anamshukuru Mungu.
Jambo la kipekee tunachukua shukrani kwa kuja tena makumbusho tena. Umezungumza changamoto ya airport na umezungumza na mechi ya MC Alger pamoja na Yanga Sports Club. Always sisi ni wakubwa barani Afrika. Yaani vitu ambavyo wanafanya MC Alger ni vitu vya kitoto ambavyo miaka 60, miaka 70 tushafanyiwa hivyo. Sisi mwaka 69 tunacheza na Asante Kotoko, tulikaa ndege acha masaa 4. Tumekaa lisaa zima airport. Na tukaenda tukafunga. Sembuse hao website. Acha hivyo, tumeenda finali ya kombe kubwa ya shirikisho. 21 22 tunacheza shirikisho pale pale Algeria. Wametukalisha masaa 6 na finali akafungwa nyumbani kwake. Sasa hivi unavyosikia ni vitu vya kitotototo tu ambao na timu ndogo ndogo barani Afrika ndio wanafanyaga kwa majanti barani Afrika. Hawezi timu kubwa kama Yanga Sports Club ukamtishia tu kama masaa 4 eti ukamtoa mchezoni. Haipo hiyo. Kwa lazima tufahamu kuwa tuna mechi kubwa barani Afrika. Lakini always ukiangalia MC Alger kama umefuatilia mfululizo 6 mfululizo hawana matokeo katika mechi zote. Amepigwa mechi mbili, zingine zote ametoa sare. So unaelewa? Yanga anatoka katika mechi ambayo tunasema mechi bora barani Afrika. Tunakutana na timu nafasi ya 69 kwa ubora barani Afrika, Namungo FC. Katika vilabu 70 bora CAF ambao amevitambua, vilabu 70 bora katika vilabu 1800, vilabu 70 bora ambao CAF anavitambua, Namungo wako nafasi ya 69 na pointi 0.5. Yanga anaenda Ruangwa Lindi, anampiga Namungo nyumbani kwake bao 2-0 na mpira kumwagika.
Kila balaa sana.
So unaelewa? Yaani Yanga anaenda kukutana na timu ambayo yuko nafasi 69 nyumbani kwake anampiga. Huyu amecheza mechi 6 mfululizo hana matokeo. Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Anapoenda kukutana na Waarabu anafunga nyumbani kwake. Hakuna Simba, hakuna Mazembe, hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati imeenda ndani ya dakika 90 katika ardhi ya Mwarabu akamuua, ni zaidi ya Yanga. Yanga anakutana na Club Africain bila bila Benjamin Mkapa, anaenda kwake Stephane Aziz Ki Magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Anatia goli ya peka Yanga group stage kwenye kombe kubwa ya shirikisho barani Afrika. Mwaka juzi Yanga anacheza fainali pale pale nyumbani kwake Algeria. Hems ana Usma anamfunga nyumbani kwake. Fainali ya kombe kubwa ya shirikisho Yanga anapata matokeo nyumbani kwake katika ardhi ya Algeria. Wale Algeria wala kageuza ule uwanja kama msikiti. Kuanzia watoto, wakina mama na wazee wote wanasali, wanajua Yanga achukua goli la pili, achukua ubingwa pale. Fainali anapata matokeo. MC Alger ni nani? Kama Yanga apata matokeo fainali, yeye ni nani?
Bingwa mtetezi yule.
Bingwa katika ligi ya kwao ambao ndo mechi 6 hajapata matokeo.
mtetezi
So unaelewa? Katika mechi 6 hajapata, mjue hilo. Anakutana na TP Mazembe anatoka sare, mimi Mazembe nimempiga nje ndani. So unanielewa? Yaani Mazembe unaona wewe mimi nimepiga nje ndani, yeye amepata sare ameshangilia. Kwa tunaenda katika ile mechi sisi kama giant, kama mtu mkubwa kuliko yeye. Ndo sifa za wakubwa. Wakubwa wote katika raundi hii wako ugenini. Wanapambania dunia na Afrika, ndo sisi.
Wenzenu pia wako huko huko.
Swali zuri sana.